Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Safarini kule Morocco, alikuwa kwenye mambo yake ya kiutendaji. Sasa hivi ni tunafahamu kama ni rais wa TFF, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF. Aliulizwa alipofika pale airport, bila shaka kulikuwa na waandishi wa habari na waliweza kuzungumza naye. Kubwa zaidi lilikuwa ni suala la dabi ya Kariakoo kuahirishwa. Kama kiongozi wa TFF, sehemu ya viongozi ambao wapo katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, aliulizwa kuhusiana na dabi. Je, dabi ipo? Na kuhusiana na ile barua ya Young Africans kwamba wanaomba bodi ya ligi, viongozi wa pale Steven pamoja na Kasongo waweze kuondolewa, wajiuzuru.
Almasi
Sasa hawana imani nao.
hawana imani nao.
Sasa kupitia hayo, Wallace Karia bwana hana baya, aliyejibu, na naomba nimnukuu kile ambacho alikizungumza. Wallace Karia alisema kwamba vitu vingine vinafanyika ni vya kitoto, vinataka kukwamisha mpira wetu. Tutakuwa makini na wakali na vitu vya kijingajinga. Kama watu wamechoka kucheza mpira, wakacheze sinema zetu, wasituringanishe na wasitufananishe. Akaendelea kwa kusema, sisi tunajua tunafanya nini na tunatumia kanuni na taratibu. Hauwezi kusema bodi ijiuzuru. Hao wanaowataka bodi ijiuzuru wawaambie na viongozi wao wako sawa sawa. Tusisemeane, tukianza kumfuatilia kila mtu basi kuna wengine hawatokuja kazini. Raisi kazungumza, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania amezungumza hivyo. Tukianza kuitazama hii kauli, pengine Juma umeitafsiri vipi? Kwamba kuna kauli mbili hapa ambazo ni tata. Kiongozi ametoka amezungumza, na hii sijui alikuwa anazungumza kwa toni gani, lakini anakwambia vitu vingine ni vya kitoto sana. Mbali na hivyo akaenda mbali akasema, tutakuwa makini na wakali. Watakuwa makini na wakali kwa vitu vya kijingajinga kama vile ambavyo tumeviona vilitokea siku ya dabi.
Na wakali.
Lakini hakuishia hapo, akasema kama mmechoka kucheza mpira, kachezeni sinema zetu. Tuanze kwanza kwa kauli hizi kabla hatujashuka kwenye hii kauli yake ya pili ya bodi ijiuzuru.
Kama rais nadhani haikuwa sahihi kwa hizo kauli, na ni kauli ambazo kazitoa pia kuhusiana na hawa viongozi wa hizi timu zote mbili, si ndio? Kuna wazee wetu ambao wapo kwenye hizi timu, viongozi wa Simba, viongozi wa klabu ya Young Africans, na hawa pia wana familia, si ndio? Kama unavaa jukumu la kuwa mtoto mmoja wapo wa hawa viongozi wa hizi taasisi mbili, ni kauli ambayo ina disappoint sana kusikia kiongozi wa mamlaka za juu anaongea akisema kwamba viongozi wa hizi timu wana akili kama za kitoto, si ndio? Wanafanya vitu vya hovyo. Unajua hakuna
Lakini hajasema viongozi. Nimenukuu vizuri Juma.
moja kwa moja inaenda
Nimesema vitu vingine vinafanyika ni vya kitoto.
Yes, kwa sababu waliokwamisha mechi isiendelee ni viongozi wa hizi timu zote mbili, si ndio?
Ni rais wa Young Africans na kamati ya utendaji.
Na Simba nao pia walikuja na tamko kwamba sisi hatutocheza. Kwa hiyo obviously ni ujumbe ambao unaenda kwa upande wa viongozi wa hizi timu. Yeye angebaki tu kwenye msimamo wa kwamba ili swala kama rais wa TFF amelipokea na sehemu pia ya bodi pamoja na bodi ya ligi wanalifanyia kazi kuhakikisha kuona kwamba mustakabali unakuwa vipi. Lakini kuanza kuzungumza haya maneno mengine nadhani ni kuwavunjia heshima viongozi wa hizi timu, kwa sababu mwisho wa siku wakumbuke pia mafanikio makubwa TFF yanatokana pia na hizi timu mbili za Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Yes, yani hatamu yake ambayo yeye mpaka sasa anavyojipeperusha zaidi kimataifa ni kutokana na mwamvuli wa hizi timu mbili.
Yes.
Kama hizi timu zisingekuwa na mafanikio haya ambayo tunayoyazungumza, of course sio mafanikio, ni hatua zao kubwa ambazo zipo upande wa kimataifa.
Hatua.
What if Simba wangekuwa wafanye vizuri kimataifa? Je, msimu wa mwaka juzi tungeiona African Football League kwa mara ya kwanza ikizinduliwa hapa nchini Tanzania? Bila shaka isingekuwepo. Kwa hiyo mimi nadhani kwanza ingebidi awapongeze hawa watu kwa jitihada ambazo wamekuwa wanazifanya, lakini pia na kuifanya ligi yetu kuwa bora, kwa sababu mwisho wa siku Federation haiwezi ikatoa pesa kwa ajili ya Yanga ili waende wakasajili, haiwezi ikatoa pesa kwa ajili ya Simba waende wakafanyaje, wakafanya usajili. Ni jitihada za hawa ambao waliopo kwa sasa, ambao anahisi pengine vitu wanaovifanya ni vitu vya kitoto. Of course kila mmoja ana kitu ambacho yeye kinaweza kikafanyaje kikamlinda zaidi. Ukiangalia Simba wana hoja, wanapaswa kusikilizwa. Yanga nao pia wana hoja na wenyewe wanapaswa kuweza kufanyaje, wanapaswa kusikilizwa. Ili jambo lionekane ni zito. Mpaka sasa TFF pamoja na bodi ya ligi hawajatoa tamko lolote, na ndio maana unaliona ni jambo ambalo zito. Wao wenyewe limefika mezani kwao na wameona kwamba ili ni jambo kweli linapaswa kuweza kufanywa nini, uchunguzi. Naamini kama lingekuwa ni jambo la kitoto, basi ni siku hiyo hiyo ingekuwa imeshatoka hukumu kwamba bwana, mechi itachezwa, Yanga atapata adhabu hii ama Simba atapata hichi hichi, na mwisho wa siku maisha mengine angefanyaje,
Juma,
Yangeendelea.
yangeendelea.
hivi heshima inatakiwa utoke upande mmoja au heshima zitoke kote?
Zinatakiwa zitoke kote.
Kwa kilichofanyika kuelekea kwenye ule mchezo, ni watu walioheshimu mpira wa miguu, waliheshimu mashabiki, waliheshimu watu ambao wanaandaa ile mechi mpira wa miguu.
Hawajaheshimu, walitunishiana misuli.
Yaani kwa nini wewe udemand heshima wakati wewe hujamheshimu mtu?
Sasa kuna kitu kimoja. Kuna kitu kimoja, kwa sababu unapokuwa baba kwenye familia, si ndio? Yaani mtoto akikosea na wewe hupaswi kumkosea. Wewe kama baba unatakiwa
Yaani let's say mtoto wako amekuja amekosea, yani amekutukana wewe kama baba anatakiwa useme hapana, mtoto wangu samahani, haukutakiwa kunitukana, ilitakiwa
Kubwa akosei.
yani wewe jiweke kwenye position ya Karia.
Sasa kuna
Yani itakiwaje pale aseme samahani nyie watoto mmekosea, lakini kuna vitu vinatakiwa tuvifanye ambavyo ni sahihi zaidi na kitu ambacho anatakiwa kukifanya.
Pale ilitakiwa ifanyike kitu kimoja. Yaani tungerudi pale pale, kwa sababu mwisho wa siku anazungumzia pia na issue ya kanuni pia ambazo wao wanazozisimamia, si ndio?
Wanazisimamia.
Simba alikuwa sawa, alikuwa hayuko sawa kukataa mechi?
Alikuwa sawa.
Alikuwa sawa. Kwa mwisho wa siku sasa hawezi ukawalaumu hawa.
Wewe ukirudi kwenye ile kanuni, yuko sawa.
Simba alikuwa sawa. Yaani kwenye kanuni
Yaani mimi sijamlaumu mtu. Yaani point yangu hamjaielewa. Yaani point ni kwamba kwa nini tuna demand kwamba Karia anatakiwa waheshimu wao wakati wao wameshindwa kuheshimu mpira wetu wa miguu.
Yaani yeye hakupaswa kutoa lugha kama
Na
Okay.
hizo.
Lei, point yako ni nini?
hawajavunjia heshima tu kwamba bodi, wamevunjia heshima mpaka leo watu ambao wamesafiri kwa ajili ya kuja kufanya ile mechi.
Yaani unajua point
Kuna biashara ambazo watu waliinvest kwa ajili ya wale. Ule ni utoto kwenye hela za watu.
Nalielewa hilo. Nalielewa, lakini sasa mwisho wa siku
Sasa uwezo kama umefanya hicho kitu afu ufike pale Karia aseme jamani, Simba na Yanga mimi naomba mtulie.
itaonekana sasa wanakumudu.
Yaani ni kama una support, yani ni kama una support. Alafu hebu jiweke kwenye position ambayo Karia amewekwa. Kuna watu wanaamini hivi vilabu vina power kuliko federation.
Yeah.
Kuna watu wanaamini hivi vilabu vina say kuliko bodi ya ligi. Sasa naye akitoka pale na kauli zake za jamani, jamani, hili jambo tutalichukulia, na haitaki kuwa hivyo.
Akienda akifunga swala, jamani itaonekana kama Simba na Yanga wanaimudu TFF.
Yaani regardless wewe babako anakutreat vipi, lakini kuna muda tu babako anatakiwa awe baba.
Awe baba. Lakini Ray, ngoja niendelee kwa hii kauli ambayo alisema. Wewe pia utanipa mtazamo wako, lakini Juma pia utanipa kile ambacho kimekupa taswira kutokana na kauli ya Wallace Karia, rais wa TFF, lakini pia huyu ni mjumbe wa kamati ya utendaji CAF, tukumbuke hilo.
Ni utoto alifanya, vilabu vyote vilifanya utoto. Of course.
Yeye bwana aliendelea kwa kusema kwamba tunajua tunafanya nini na tunatumia kanuni na taratibu kama ambavyo umezungumza Juma, lakini pia akasema hauwezi kusema bodi ijiuzuru. Hao wanaotaka bodi ijiuzuru wawaambie na viongozi wao wako sawa sawa.
Well, mi nafikiri
Sawa sawa kivipi?
Ndo hicho ambacho mimi binafsi kimeniacha kwenye mabano.
Yaani kwamba ukiulizwa hivyo uko sawa sawa?
Yaani wawaambie na viongozi wao wako sawa sawa, tusisemeane tukianza kufuatilia kila mtu basi wengine hawatoingia kwenye madaraka, majukumu yao.
sasa Betha na Juma, labda mimi uelewa wangu ni mdogo. Kama watu hawako sawa sawa, kwa nini wanapewa nafasi za kuendelea kuendesha mpira wetu wakati tunataka uende kwenye levels za juu kabisa, wakati tunataka tuwe very straight?
Na kwa nini tuendelee kuwalea?
Kwa nini waendelee kuwalea? Kama bodi pamoja na TFF inajua kuna watu ambao hawako sawa na wanafanya vitu ambavyo sio sahihi, sheria zifuate mkondo wake.
Sio sahihi.
Yaani huwezi ukawa unasema eti wewe, yani watu ambao sio sahihi wanakuendesha, afu unajua kabisa huyu sio sahihi, bado unataka aendelee kuwepo pale juu, wakati huo unategemea matokeo chanya.
Umeendelea kumkombatia.
Hamna kitu kama hicho. Yaani hapo ina maana atakuwa anategemea kudra za Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu aamue kwamba sasa hivi mpira wetu ukue, lakini kama bodi, kama federation imegundua kwamba kuna watu tukiwafuatilia hawafai kuwepo kazini ama hawafai kuhudumia mpira wetu wa miguu, basi wafuatiliwe na wawekwe pembeni.
Kwa sababu there's a lot of people ambao wanaweza wakauendesha huu mpira. Tusiende kwenye ile kwamba tunajuana, tunafanya no. Yani anayetakiwa kuwepo pahala awepo, ambaye hatakiwi asiwepo.
Kishikaji awepo.
Na hicho ndio kitu ambacho kinafanya mipira wenzetu inaendelea. Wenzetu kukuajiri leo, kukuondoa kesho si kazi ngumu. Manchester United wame
Aha, mapema tu.